نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد بالله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Okay, tunaendelea, tuko katika raundi ya pili kwa leo. Okay, tumeona hadithi sahiha inapokuwa ile chati tuliyoiona pale inaitwa itisali sanad, yani sanadi zimeshonana. Sharti ya pili adala.
Pole pole mwalimu.
Na
Hizo ni nini? Shuruti sihhati alhadith.
nitakimbia sana leo. Kuna itisali sanad, shuruti za sahihi. Itisali sanad, sharti la pili adala, dabt. Adala inayokusudiwa au ni Muislamu ndio adala, uadilifu. Itisali sanad kwamba cheni iwepo ya wapokezi, cheni iwepo ya wapokezi. Tumeelewana? Adala awe ni mwadilifu, yani Muislamu asiwe kafiri. Dabt, asiwe msahaulifu. Alichokitoa kisiwe shaz, alichokitoa kisiwe shaz, yani iwe ni hadithi ya kawaida ambayo kwamba watu hawawezi kuikataa kwamba Rasuli hawezi akazungumza hivi. Shuzuz, ibtifaa shuzuzi, isiwemo shuzuzi au isiwemo illa, au isiwemo illa, kwamba hadithi ipo na kuja hivi, Rasuli hawezi akazungumza kitu kama hichi. Imekatika huku kwangu sababu sio PowerPoint, ndio maana nakatika. Wamehitilafiana maulama kuhusu hukumu ya tahamuli na ada, hukumu ya tahamuli na ada kwa mtu ambaye hana akili. Je, mtu ambaye ni mwenda wazimu au ni tahira au ni mtoto mdogo ghairu mumayaz, hukumu yake nini kuhusu ada na tahamul? Tumeelewana? Tahamuli kwanza ni nini? Tahamuli ni kuchukua elimu. Tumeelewana? Ada ni kutoa elimu. Mimi na nyinyi sote ni masemina note. Naam.
Assalamu alaikum.
Na msalama warahmatullahi wabarakatuh.
Katika hizi sharti za hadithi sahihi kuna kitu umesema alichokitoa, yani kuna moja ya sharti ni alichokitoa kisiwe shaz. Sijaelewa hii shaz ina.
Ameleta kitu tofauti na wenziwe, tofauti na wenziwe. Shaz kitu tofauti na wenziwe ambacho hatukutarajia kwamba aweza akakitoa kitokee kwa Rasuli.
Au kwa lugha nyingine kitu kama vile kinagongana na maneno ya wenziwe. Naam.
Unaona, je, ikitokea kama anaigongana maneno na mwenzie ni thika vile vile itakuwaje?
Tulikuwa tunazungumzia shuzuz, na jana tuliashiria kwamba kuna ahadithi ambazo kwamba zinagongana. Tumeelewana? Wote ni mafika, tumeelewana? Tulisema zinafanya nini? Zinawekwa pending. Tumeelewana? Masahaba waliweka hadithi pending, baada ya muda dunia inavyokwenda wakaona kwamba hadithi zile zinaingia hapa, kumbe wakazifanyia kazi. Wengine wameshafariki, na kuna nyingine ambazo zimeendelea kuwa pending mpaka wakaja matabiina nao wakazifanyia kazi, almradi hivyo hivyo, na mpaka leo zipo baadhi ya hadithi ambazo zote zimewekwa. Kwa nini zimewekwa? Sababu hakuna namna ya kuzifanyia kazi zote mbili kwa pamoja. Kuna kitu ambacho kwamba kinaitwa taarud. Taarud ya kugongana kwa dalili, unafanya jamu baina la adilla, jamu wa taalif, unachukua hadithi hii na hii unajaribu kuzioanisha pamoja. Je, haziwezi zikakubali kuoana zikaenda sambamba? Ikikosekana hali ya hizo hadithi kwenda sambamba, ndio zinawekwa zote pande. Hatuwezi tukaacha moja tukafanyia kazi moja, sababu wote ni maswahaba, wote ni mafika. Tuko pamoja, tuko pamoja, zinawekwa pande. Ama hii shuzuz, hiyo shuzuz sio kwenye kesi ya kwamba huyo amekuja na kitu tofauti ambacho hatukutarajia kwamba kinaweza kikaja. Umenipata? Okay. Tumesema karamu ni nini jamani? Ni kuchukua elimu, na ada ni kutoa elimu. Nikasema mimi hapa pamoja na kwamba nipo mbele yenu, mimi ni teammate wenu, mimi ni seminar mate wenu, sote tunakwenda kuchukua elimu. Tumeelewana? Ingawaje hapa pengine nafanya hiyo ada. Na
Yeye itakuwa na tofauti gani na gharibu?
gharibu mtu amekileta kitu inaingia akilini kwamba Rasuli aweza kukizungumza, lakini alikuja nacho yeye peke yake. Mfano wa hiyo hadithi, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Ni hadithi inawafik mafahimu ilizokuja nazo Qur'an. Qur'an inakuja ikhlas li ibada lillah, au sio? Na hadithi inatupeleka kwenye ikhlas. Shuzuz, kitu ambacho kama vile hakiwezi kuja kwa Rasuli. Tunaelewana? Nini hukumu ya kuchukua elimu? Hukumu ya kuchukua elimu watu hawakuhitilafiana, wanasema si tatizo mwenda wazimu akija kukaa kwenye kaa, elimu inatolewa. Tumeelewana? Tena nadhuru nini? Akikaa na yeye ni mwenda wazimu. Lakini tatizo ni kwenda kutoa elimu wakati mmoja. Ni mwenda wazimu. Tumeelewana? Hiyo watu wengine, attention please, attention, attention, attention. Watu wengine wanasema si tatizo pia kuchukua elimu. Tutizame, aweza kaa ni mwenda wazimu, kwa mwenda wazimu ndio aweza kuzungumza jambo ambalo liko sahihi, akakueleza hapo mbele nilikuta jeshi na kweli ukakuta jeshi huko. Haiwezekani. Wengine wanasema inawezekana, lakini raje katika dini hatuchukui elimu kwa mtu ambaye amechanganyikiwa. Tumeelewana? Haya, sio kesi ya mwenda wazimu na mtoto, ndio maana watu wakakataa habari za mtoto. Na tuchangamke kidogo, nataka kwenda spidi kali.
Labda katika nani, katika au wendawazimu ni wa aina yote, maana kuna mwendawazimu ambaye ni mumaizi na yani ni ambaye kuna wakati anajifahamu na kuna wakati anakuwa hajifahamu.
Huko ndio tunakuelekea, lakini hakuna mwenda wazimu mumayyiz. Mwenda wazimu ni mwenda wazimu, ila kuna wakati mwenda wazimu unatoka na kuna wakati unarudi. Huyu vipi? Tumeelewana? Unatizama kipindi ambacho yupo sahihi, tunachukua elimu kwake, na kipindi ambacho tunajua kwamba mwezi umetoka, tunajizuia kwenda darasani. Ama mtoto elimu inachukuliwa kwake, mtoto ambaye si baligh yani inachukuliwa kwake elimu. Riwaya ya fasik al-mubtadi, fasik, mtu fasik katika dini au mtu mubtadi, mtu wa bid'a. Na hapo ni katika usuli ya manhaji salaf. Hapa ni katika usuli ya manhaji salaf. Tumeshaona asli miongoni mwa usuli za dawa kusalafia, tumeziona kwenye nini jamani? Hadithi ya Muadhi. Tumeelewana? Asli ya dawa kusalafia au asli miongoni mwa usuli za dawa kusalafia kwenye hadithi ya Muadhi, kutanguliza akida, hatuende kwenye jambo jingine mpaka imeeleweka. Hapa kuhusu fasik na mubtadi, masalafi wana msimamo wao kwamba fasik akitubu, tumeelewana, akitubu na mubtadi akitubu, hadithi zinachukuliwa kwake. Tumeelewana? Firaki nyingine Khawarij wanasema hamna, Khawarij wanasema hamna, hachukuliwi kwake. Na makadiria, tukisema kadiria hatujakusudia hiyo kadiria tarika ya Kitanzania ya kisufi. Kuna kadiria kule kwenye firaki, kwenye akida, watu wanaosema kadar, kadar ni kadar, wewe kafiri kafiri, muislamu muislamu, mpaka kesho kiyama. Tumeelewana? Kwa mtu akiwa fasiki atakuwa ni fasiki, atafariki ni fasiki, hamna tauba. Masalafi wao wanachukua hadithi kama ametubu. Na
Vipi ikitokea ametoa hadithi akiwa fasik alafu baadaye akatubu, hadithi yake itachukuliwa au mpaka yani afanye toba alafu ndio alete hadithi? Yani hadithi hiyo imekuja baada ya kutubu, sio kabla ya kutubu.
hadithi wanayochukua salafi ni ile aliyotoa baada ya kutubu, sio katika kipindi chake cha nini, cha ufasiki, sio kwenye jera la taadili. Huyu fulani juzi kaenda baa, inaachwa. Fulani huyu miaka 12 alikuwa anaenda baa, ndio, lakini sasa hivi je, mtamasiki bidii. Sababu katika akida kusalafia ni kwamba akida ahli sunna wal jamaa kwamba al-iman yazidu wa yankus, yankus bi ma'siyati llah wa yazid bi ta'ati llah. Na ta'ati llah ni wakati mtu anafanya tauba. Au vipi jamani? Naam.
Watajuaje kama ameshatubu?
Naam.
Watajuaje kama ameshatubu?
Aha, tutajuaje kama ameshatubu?
Bi amali.
Amali zake. Unamuona alikuwa avaa kimimi hasa, unashangaa ghafla akaja kaingia humu kapiga shungi. Haizuru hajavaa makeup, lakini amepiga nini? Shungi. Tunaweza tuka naye. Haya, tumtizame mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwezi wa tano, wa saba, miaka miwili, hata kuposa mimi naweza nikaenda nikaposa. Tunazungumzia udhaifu wa sanadi. Sanadi ni nini?
Mwalimu, nilikuwa nataka
Na
kugusia kuhusiana na thika, lakini unaona umeacha.
kuhusiana
Nataka kugusia kuhusiana na thika kwamba utajuaje kama huyu ni thika, lakini unaona.
Asante. Fika tutamjuaje? Fika nimeshazungumza mwalimu, nimeshazungumza. Sasa najua kwamba nimeshazungumza sana kweli, nakuwa na sahau, lakini hili naamini nimeshazungumza. Nimesema kuna vitabu wamepangwa kabisa, tumeelewana au vipi? Fulani fika, fulani ana matatizo msahaulifu, au vipi? Vitabu vimepangwa vya jarh wa taadili, wale wapokezi wa hadithi wote wamewaandika na miji yao, huyu fulani kwao ni kadhaa, aliishi enzi fulani, aliwahi kufanya hivi, aliwahi kufanya hivi, aliwahi kufanya hivi, ndio sababu ya kukataa hadithi yake. Tumeelewana? Hivyo ni vitabu vya jarh wa taadili, wala sio vitabu vya hadithi. Kuna vitabu kando vya jarh wa taadili, na ukimkuta Bukhari anazungumza Yarul Manakir, sababu amekuta jina lake wapi? Kwenye vitabu vile. Tumeelewana? Utakusema nini?
Hivyo vitabu ambavyo vinataja majina tu, sijui unaweza kututajia majina yake.
Kitabu hiki hakikuviashiria, ngoja kidogo basi, inshallah nikumbushe kesho, au tukimaliza ukiondoka nikumbushe. In case sikumbuki kama nimeviona, in case sijaviona na kusaka. Kwa hiyo ukiondoka baada ya kunikumbusha itakuwa aula, nisije nikasahau. Sanad, udhaifu wa sanad jamani, sio udhaifu wa matni. Matni hawezi kawa dhaifu na sanad ikawa salama, na sanad hawezi kawa dhaifu matni salama. Lakini mara nyingi sana udhaifu unatokea wapi? Nimekosea. Mara nyingi sana sanad ikiwa dhaifu, tumeelewana? Mara nyingi sana matni ikiwa dhaifu, sanad inakuwa dhaifu. Matni itakuwa dhaifu vipi? Mtu anachukua hiyo hadithi unakuta inagongana na aya. Tumeelewana? Na kama inagongana na aya hii hawezi kaizungumza sahaba. Tumeelewana? Umepata logic niliyozungumzia? Lakini sio kwamba sanad ikiwa dhaifu ndio inaathiri, ila huku ikiwa dhaifu na athiri. Kwa hiyo anachomaanisha hapa kwamba ahadithi dhaifa zile zinachukuliwa juu ya hilo, kwamba watu wenyewe wanakuwa ni madhaifu waliopokea, lakini hadithi inakuwa na nini? Ina asili katika dini. Ndio ikiwa ina turuku nyingi tunaifanya nini? Hasa ni ghairi ndio mtu kusudia. Yaani nimejaribu kulahis kuleta haja ya sisi watu wa sekula tusiwe wageni sana tukisikia mashekhe wanapozungumza, tusiwe wageni sana. Ukimwona shekhe ananyanyuka anadhaifisha hadithi ya mtu. Sasa hivi tunataka kufika kwenye kipindi cha maswali. Tunataka kufika kwenye kipindi cha maswali, kujiweka standby siku ya test.
Na test yetu insha Allah taala itakuwa ni maftuh, maftuh kabisa. Tutaiweka net, utaidownload, utaijibu, lakini tunaomba uwe mwaminifu, usifungue kitabu unapoijibu. Soma kwanza, baada ya kusoma halafu fanya nini? Ijibu. Ukimaliza kujibu unaituma net, sababu siku ni nne. Siku ya test ingekuwa ya tano, ya tano itakuwa Jumamosi. Jumamosi ni hadhara imeshaanza, itakuwa ni maftuh, tutaiweka net, unaidownload, unajibu, lakini nakuomba usifungue kitabu ukajibu huku umefungua kitabu. Wallahi tallahi, waweza ukashangaa tukajua kwamba ulikosea, sababu hatujakupatia mudhakira, unaandika mwenyewe. Na naamini kuna wengine si mnaona zilivyotuchanganya changanya, unakosa hadithi gani ipo katika vifungu gani, katika vifungu gani. Inaomba tarkizi tu kidogo. Aha, mpaka hapa nimefurahi sana kwamba tumefikia, sababu juzi ile tulichelewa, tumefikia pahala pazuri. Saidi alikuwa anahofia kweli kweli kwamba mukarara tutawacha njiani. Tumeshakava karibu robo tatu ya kile kilichotupita siku ya mwanzo. Aha, tunafika katika masaili muhimu sana, usiende ukakosana na watu unakokwenda. Masaili ya jawaz, inajuzu kutumia hadithi dhaifa, tumeelewana, lakini sio maudhua. Maudhua haijuzu kabisa, lakini hadithi dhaifa inajuzu. Wamezijuzisha watu wa fiqh. Naam,
Samahani mwalimu, nilikuwa nafikiri kwamba kuna tutazungumzia vile vile yani aksamu za hadithi dhaifu.
naam,
Aksamu za hadithi dhaifu vipi? Hatutazigusia.
na tunaona nimezigusia, tunasema nini? Akisema la hadithi dhaifa
Mashuhur baina
ndio hizo na maudhua, tumeelewana, yani hadithi marduda aksamu zake dhaifa ndio hizo, mashuhur baina al-ama, baina al-fuqaha, tumeelewana, baina al-usuliyin. Jawaz, inajuzu kutumia hadithi gani? Dhaifu. Lakini ni hadithi dhaifu gani? Sababu tuna kabila mbili za hadithi dhaifu au kabila zaidi ya mbili. Tunaenda kwenye swali lako kuliweka sawa. Mwenyezi Mungu aunganishe nyoyo zetu. Haya, kuna nini dhaifu zenyewe? Sababu dhaifu ukija na turuku nyingi ndio inakuwa hasa ni mirairi. Kwa hiyo ukisikia watu wanasema yajuz al-ihtijaj bi ahadithi dhaifa, inajuzu mtu kustadili na hadithi dhaifa, anakusudia nini? Hasan basi, hakuna kingine. Ikiwa ni dhaifu tu, maana hamna. Tunaelewana? Huo ni msala wa watu. Naam, naam,
Umesema hiyo ndo sharti moja tu ama kuna masharti mengine kufanya hadithi kazi dhaifu?
katika kusalimu na hadithi dhaifu, ndio nasema huo ni msala wa Ndio maana nikakuulizeni tupo kwenye fani gani? Mlijibu nini?
Usuli hadith.
Usul ya hadithi.
Kwa hivyo tukiingia katika fiqhi kuna sharti zingine,
Moja tu.
sababu iko wakati tulikuwa tunasoma Bulughul Maram wakatupatia sharti kama nne hivi.
Wanasema
Imam Hajar al-Asqalani anasema katika, yeye ndo ameandika Bulughul Maram, anasema la yajuzi isipokuwa kwa hizi sharti: isiwe dhaif shadid, rawi asiwe al-kadhab, kusiwe na mgongano baina hadith dhaif na sahih, na amali yenyewe isipingane na dini.
hiyo ya pili na ya tatu zote ni moja. Ya pili na ya tatu zote ni moja.
Ni moja.
Na dhaifu shadidi ndio maudhui. Ndio maudhui, sababu maudhui ni kati ya nini? Ahadithi dhaifa. Umenipata? Sharti kubwa katika fadhail al-a'mal, katika fadhail al-a'mal, na uwanja mmoja tu wa dawa tu basi ndio wanaruhusu watu wapite. Mtu aweza akatumia hadithi dhaifa, lakini sio maudhui, ndio hizo dhaifu shadidi. Naam,
Na naomba ni utuelezee hiyo fadhail al-a'mal japo tupate.
fadhail ya amali ni ipi? Kuhimiza watu kuendea mambo ya dini mbio. Tumeelewana? Na zimetungwa sana katika fadhail ya amali, ahadithi maudhui nyingi kwenye nini? Fadhail ya amali. Ndio maulama wakakataa wakasema, jamani, kwa nini tutumie maudhui na hadithi zipo dhaifa, zina asili katika dini, kwani zinatutosha kuhimiza watu swala, swaumu, kwenda haji, kuacha maasi. Tumeelewana? Ndio fadhailul amali, fadhila za amali. Ukifanya hivi utapata kadha, ukifanya hivi utapata kadha. Naam.
Labda mfano hivyo kitabu cha Fadhail al-A'mal, katika kitabu kile cha mashia cha nani cha matablighi, wanasema kwamba mle kuna nani hadithi zake nyingi ni dhaifu.
Pengine zote sio nyingi. Kwanza, usulu wao mabniyu ala alhawa. Watanisamehe wananisikia, maana na mimi mwenyewe niliwahi kutoka tablighi zaidi ya mara moja, bali nakuwa natumia lugha nilizozipata fikra nini, ni mabniyu ala alhawa na zinagonga usulu dini. Nao fikra wao tunakushanya watu kitu kimoja katika nini? Ni haramu, ni haramu ukizungumzia ahadithi za akida kwao. Tumeelewana kwamba nini? Tutagawa watu na wanakusema, wanakuambia uende usome kwa shehe wako unayemtaka wewe, sio sheikhu rabani unayemtaka wewe, au rabani si rabani, falyahdhur ba'duna al-ba'd fima ikhtalafna fihi. Na Allah anasema, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adinu nasiha, alafu jamaa anakuambia falyahdhur ba'duna al-ba'd fima ikhtalafna fihi. Naam,
Swali langu, kuna nani katika hizo hadithi dhaifu hizi au mashuhuri, kuna hadithi zozote zinazohusu masuala ya akida ambazo ni dhaifu na ni mashuhuri au maudhui?
hakuna hadithi inayohusu akida kwa sasa hivi ilipofikia elimu yao. Hakuna hadithi yoyote inayohusu akida niliyoiona mimi, na kuto kuiona haijamaanisha kwamba haipo. Mtu akiwa nayo aweza kubainishia, tukawa tumebahatika kupata elimu hii. Isipokuwa kumbuka tuliposema kule nini factors zinazoacha watu waabudiwe au vipi? Sio ahadithi, ni fikra zao na kuelewa adila vibaya, lakini haji na dalili ya hadithi. Anatumia aya walakin yastadiru bil aya fi ghairi mawtiniha, Anayepachika pahala si pake. Mfano, mnakuona hapa hili, sisi tunalitumia na tumefaidika. Haya, Mama Usama akasema, jamani, ndio mnaondoka namna hii, lakini mkifika juu mumpatie Usama mafuta, nataka kupika chakula cha kesho. Sasa kwa mafuta ndio mafuta. Ndio jungu, kwa nini tusimpatie jungu? Akakueleza hapana, lipo nitapikia hapana. Inawezekana. Kila kitu kina kazi yake na kina pahala pake. Hapana, kweli tunalitumia, lakini sio jikoni kwa kupikia. Na aya wanazitumia ovyo, mtu anayepachika sifa. Wengine wanasema la naabuduhum illa liyukaribuna ila Allah zulfa, sio hadithi. Aya inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, sio hadithi, ni aya anayoelewa mwingine anapachika. Na tunapiga kwa muhadithi mwingine ambaye ni Tirmidhi. Tirmidhi ana mlango wake, lazima mumsome munfasil an ghairihi. Hiyo misala tuliyoisoma sahih, hasan, sahih li ghairihi, hasan li ghairihi, dhaif, maudhu, tumeelewana? Tirmidhi amekuja na nyingine kabisa. Tirmidhi ana alfadhi ya hadithi gharib. Hii akisema gharib hajamaanisha alichokimaanisha wale, na sahihi gharib na hasan gharib na hasan sahihi gharib na hasan na sahihi na hasan sahihi. Unaona misala ya Tirmidhi ndio tunagusa sasa hiyo. Ukisikia Tirmidhi anakueleza gharib, kama wale ndio ile walioita nini dhaifu. Tumeelewana? Hadithi dhaifu, tumeelewa concept yake, definition yake. Kwa wale wengine, Tirmidhi ni mwanafunzi wa nani? Wa Muslim. Tumeelewana? Akaja na terminologies zake katika vitabu vyake, akisema gharib ujue ni dhaifu. Tuzungumzie nani atatupatia definition ya sahihi li ghairihi, concept ya sahihi li ghairihi. Naam,
Ni hadithi ambayo ni dhaifu, ambazo yani wapokeaji wake ni wengi, lakini wote wanapatikana wana madhaifu.
anza upya tena.
Yani hadithi ambayo
Unajibu swali gani?
tumesema maana ya sahihi li ghairihi.
Aha, anza sasa. Umechomoka? Wewe tuwapatie kina mama kidogo, samahani. Samahani, tuwapatie kina mama. Tumpe.
Ni hadithi ambayo ni dhaifu, ambazo yani wapokeaji wake ni wengi, lakini wote wanapatikana wana madhaifu.
Anza upya tena.
Yani hadithi ambayo tumesema maana ya sahihi li ghairihi.
Unajibu swali gani? Aha. Anza sasa. Umechomoka? Wewe tuwapatie kina mama kidogo, samahani. Samahani, tuwapatie kina mama. Tumpe.
Sahihi ghairihi ni hadithi ukiangalia katika wapokezi wake hawana tabu, ila katika kuna mmoja tu katika wapokezi ni msahaulifu kidogo.
Unaelekea huko. Ngoja tumpatie huyu. Umepatia, lakini kuna kitu nilitaka uondokee kule kabla ya kufikia hapo.
Sahih wapokezi wake wana sivi mbaya, yani walikuwa wanatuhumiwa wapokezi wa hadithi.
Miondoko yako ndio ile. Nataka mtu aondokee pahala fulani.
Hadithi imepokelewa na watu wengi, lakini katika hao watu wote, yani imekuja katika turuk nyingi, lakini mmoja wao ana usahulifu, ni msahaulifu.
Karibu guse pahala penyewe. Karibu guse pahala penyewe.
Ni hadithi ambayo inakuwa ni dhaifu, inapanda daraja kwenye hadithi hasan li ghairi, yani wa hiyo hadithi sahihi yani hasan li ghairi,
Unajibu swali gani? Aha. Sahihi li ghairi.
hasan li ghairi,
Sahihi li ghairi. Ndio swali langu.
nimesema hasan li ghairi, maana
Nilisema hasan au sahihi?
sahihi li ghairi, yani ni hadithi sahihi li ghairi, ni hadithi ambayo inakuwa ni hasan ikapanda daraja kwenda kwenye hadithi.
Ndio hivyo. Tumeelewana. Ni hadithi hasan, tumeelewana. Ikapanda daraja ajili ya nini? Ya turuku nyingi. Na hii imekuwa hasan, tumeelewana. Imekuwa hasan ajili ya nini? Kuna mpokezi ni msahauli. Tumeelewana. Hiyo Tirmidhi alikuwa hasemi sahihi li ghairi, alikuwa anasema hasan sahihi, hasanun sahihi. Ina maana gani? Kuna turuku hadithi imekuja ni sahihi, tumeelewana, na kuna tarika ikaja na ni hasan, tumeelewana. Andiko chekeche. Mmenipata? Mmenipata? Sahihi ana mistalaha kama hii. Hebu iandikeni kwanza hii mistalaha, hii terminology zake. Hadith gharib, iandike. Halafu kuna sahih gharib. Tatu, hasan gharib. Nne, hasan sahih gharib. Nne, hasan sahih gharib. Tano, hasan. Sita, sahih. Saba, hasan sahih. Tunaanza na hasan sahih.
Hasan sahihi anasema ni hadithi ambayo kwamba turuku zilizokuwa nyingi, tumeelewana, ni hasan. Sisi tumeona turuku zaidi ya 21 hapo, akahesabu turuku nyingi ikaja kwa njia ya hasan. Pale turuku ndogo ndio ikaja kwa nini? Kwa sahihi, tukaita hasan sahihi. Na kuna sahihi hasan hajatizama wapokezi. Ya mwanzo ametizama wapokezi, tumeelewana. Hii sahihi hasan hajatizama wapokezi, anatizama watu wa jarh wa taadili. Tumeelewana? Watu
Sahih Hasan au Hasan Sahih?
nani atakusaidia ipi? Jibuni, mjibuni. Tulianza na nini? Hasan sahihi. Sasa hivi tupo sahihi hasan. Msala la hadithi ndio ulivyo. Ndio maana kwa kueleza jamaa alisema mimi naacha, akamwambia soma zaidi utapewa. Akarudi akampa gari kubwa. Sahihi hasan tunafika. Anasema hapo sahihi hasan anawatizama wapokezi. Wapokezi wamekuwa wengi huku, kwa tarika nyingi zimekuwa ni hasan na tarika chache zikawa sahihi. Hii ni sahihi hasan. Hasan sahihi. Sahihi hasan hatizami wapokezi, anatizama watu wa jarh wa taadili. Watu wangapi wamesema hiyo hadithi ni sahihi na watu wangapi wakasema hiyo hadithi ni hasan. Tumeelewana? Wakiwa wengi wamesema hii ni sahihi, basi hii ni sahihi hasan. Gharib, hadithi gharib, hiyo ni hadithi gani? Dhaif, dhaif. Ya kutumia msala ya dhaif, alitumia gharib, gharib. Halafu kuna sahihi gharib. Sahihi gharib ni ile ambayo ni hadithi sahihi, lakini mpokezi ni mtu mmoja, sahaba ni mmoja tu aliyezungumzia hiyo hadithi. Na kuna hasan gharib. Hasan gharib ni hadithi ambayo kwamba katika tabaka kuna tabakati tatu ya masahaba, matabi na matabiina. Tumeelewana? Tabaka mbili, tumeelewana, kwa sahaba ni gharib. Tumeelewana? Kwa sahaba ni gharibu, yani mufrad ya ahad, mtu mmoja, na kwa matabiina ni mtu mmoja, tabe tabe ikasambaa. Kuna hasan sahihi gharib, ni ile hasan sahihi lakini imekuja mpokezi ni mmoja. Sahihi ndio sahihi yenyewe, hasan ndio hasan yenyewe. Misala hii malizi. Naam.
Nina swali kidogo hapa katika Hasan Gharib. Kama ikiwa tabaka la kwanza ni mpokezi mmoja na tabaka la pili ikasambaa, tabaka la tatu ikawa mpokezi mmoja, haiwi Hasan Gharib?
Ndio hiyo sahihi gani? Gharib.
Haiwi Hasan Gharib. So umesema, umetoa mfano tabaka la kwanza mmoja, tabaka la pili mpokezi mmoja, tabaka la tatu ikasambaa. Sasa swali, je, ikiwa tabaka la kwanza mpokezi mmoja, tabaka la pili ikasambaa, tabaka la tatu mpokezi mmoja, ni matabaka mawili lakini hayajafuatana, haiwi Hasan Gharib?
Mara sikumbuki kama ipo hadithi ambayo kwenye tabaka ya tatu amekuwa ni mmoja. Gharaba anakuja kwenye tabaka ya pili au ya tatu. Sababu fasadi ilikuwa sana hapa kwenye tabaka ya tatu palikuwa pana fasadi sana. Hawezi mtu mmoja akazungumzia kitu kimoja. Naam.
Kwa hivyo farq baina hasan gharib na sahih gharib, kwamba hasan kuna tabaka la kwanza na pili ni moja moja, la tatu watu wanasambaa. Ama sahih gharib tabaka zote ni moja. So umesema hadith sahih
Sahihi gharib tabaka ya masahaba ni mmoja, ni sahihi, lakini sahaba mmoja ndio anazungumzia.
lakini kwa tabi na tabi tabi'in kuna wengi.
Kuna moja hapa, sijui kama mimi nimekosea au utakuwa umesahau. Umesema hasan sahih gharib.
Ipo
Sijasikia ukizungumzia au
hatuzungumzia,
hasan sahih gharib uliitaja, ndio
nimeitaja.
Amesema hadithi ambayo mpokezi ni mmoja na hadithi ni sahihi.
hujaizungumzia.
Hadithi umeitoa,
Sikutoa. Ulisema nini?
umesema hasan sahih gharib ni hasan sahih lakini mpokezi mmoja.
Hadithi
Yaani unachukua hasan sahih lakini mpokezi ni mmoja. Hapana, hasan sahih gharib ni hasan sahih yenyewe, lakini kwa nini imeongezwa gharib? Sababu mtu ni mmoja.
Basi. Okay, tunafika katika ibhamu wa inqitaa wal farq bainahuma. Ibham katika lugha ni mtu kutokuwa na uhakika. Ibham ni mtu kutokuwa na uhakika. Inqitaa ni kukatika sana. Inqitaa ni kukatika sana. Wal farq bainahuma, na tofauti baina zake ndio tunatizama. Ibham ni mtu kusema hivi, nimesoma kwa jamaa. Tumeelewana? Nimesoma kwa jamaa. Huyu jamaa kumtaja jina, lakini amekiri kwamba kasoma, ila jamaa hajamtaja. Nimesema kwa fulani, fulani huyu ni nani? Tosheka kwamba mimi nimesoma.
hiyo inaitwaje?
Ndio Ibrahim.
Ibhamu.
Ibrahim. Tumeelewana? Tazama hatari yake nini? Toka tusome unganisha concepts mpaka sasa hivi, hatari yake ni nini? Mtu kusema nimesoma kwa jamaa.
Tutafeli kufanya nani taadili wa jarh.
Tena wa taadili anatubana. Tumeelewana? Tuko pamoja jamani? Sababu lazima tufanye jera ya taadili kama kabla ya kufanyia kazi nini? Hadithi. Na mimi kasema nimesoma kwa jamaa. Jamaa toshekeni, mimi nimesoma kwa jamaa. Si mnaona siku zote hapa natoka na vitabu bwana. Tumeelewana? Wamesema maulama akisema swahaba tabi, akisema tabi Nimesoma kwa jamaa. Tumeelewana? Si tatizo, inachukuliwa bila kumtaja jamaa yenyewe, inachukuliwa. Kwa nini? Kuna hofu. Hebu mpatie
Fitna ilikuwa haijaenea.
basi. Asante sana. Soda hawa ni watu wa sekula hawa wanaotaka kudharaulishwa. Ni sababu jamani, kabla ya kusema nimesema kwa jamaa tunatosheka, hakuna fitna. Jeraha ya nini? Tumeelewana? Basi. Ama tabi akisema nimesoma kwa jamaa, hatutomkubalia, maana enzi zake fitna ilikuwepo. Asante sana, asante sana. Naamini sasa, naenda naamini kwamba muda hatupotezi, maana muda huu watu tunalala dakhilia, sakoroma dakhilia, mmekata usingizi, matunda yake hayo. Inkitaa ni ipi? Tunagusia tena kabila nyingine ya ahadithi, tunagusia kabila nyingine ya ahadithi. Okay, tazama hapa, hii sanadi hii ni sanadi. Sanadi hii inaitwa mutasil. Sanadi hii inaitwa nini? Mutasil. Mutasil vipi? Kwamba imeshonana mpaka ikafika kwa Rasul, kuanzia kwa mzungumzaji wa hadithi. Hata kama huyu mzungumzaji atakuwa kwa matabi, tumeelewana? Kwa hiyo bila shaka uzungumzaji wenyewe utaanzia huku chini ya matabi tabi, kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu kwenda kwa huyu, fika kwa sahaba, na sahaba akasema ametoa kwa Rasuli, ndio inaitwa nini? Mutasil. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, na kupatia concept na kupatia majina yake na kuonesha chart unahitaji ni ipi. Tumeelewana? Nimesha kuonesha hiyo ni nini? Ni chart ya nini? Ya mutasil. Munkati. Uandike. Munkati ni hadithi ambayo kwamba, munkati ni hadithi ambayo kwamba wapokezi zaidi ya mmoja hawakutajwa. Wapokezi zaidi ya mmoja hawakutajwa. Unaona hii wapokezi wote wametajwa. Unaona kila daraja kuna mtu kwa Rasuli. Hiyo ndio hadithi gani ambayo tulisema sasa hivi? Munkati. Mauquf. Mauquf. Hadithi mauquf. Qaf.
Waqafa. Mauqufu ni hadithi ambayo hakutajwa rasuli ndani, hakutajwa rasuli ndani. Nimeandika, tumeandika sote. Haya, nini maana ya musnad? Nini maana ya musnad? Huyu naam, sauti.
Ni kile kitabu kilichokusanya watu wote wale waliopokea hadithi kutoka kwa fulani kwenda kwa fulani mpaka kufika kwa Mtume.
Ni musnad ni kitabu ambacho kimekusanywa ndani ahadithi za maswahaba kwa majina, kwamba ahadithi za Umar hizi hapa, zikimaliza za Abubakar, tumeelewana alizozipokea. Sasa kwa aliposema musnad ni kitabu kilichokusanywa majina ya watu kwa mujibu wa hadithi zao, au hadithi za watu kwa mujibu wa majina yao. Maana ya kwanza. Na maana ya pili, naam, mpokezi wa nini? Lakini ipi mpokezi wa hadithi? Hii ni hadithi gani? Musnad, nimesema musnad maana ya pili ni hadithi hii. Umeelewa? Hii ni hadithi gani? Mutasil, inaitwa pia musnad. Maana ya pili sio mpokezi, hadithi ambayo ni mutasil. Ina maana kutoka kwa tabi kwenda kwa tabi tabi, kwenda kwa sahaba kwenda kwa nani? Kwa rasuli. Nini maana ya musnid? Aha, musnid mtunzi wa musnad. Okay, hadithi nyingine inaitwa muallaka. Muallaka, muallaka imening'inizwa. Muallaka imening'inizwa. Muallaka ni ipi? Nisikilize vizuri. Si tunajua musnid ni nani? Tumesema musnid ni mtunzi wa kitabu. Hadithi muallaka ni ile hadithi ambayo kwamba mtunzi wa kitabu naye ni mpokezi wa hadithi go. Tumeelewana? Hakutaja amepokea hadithi kwa nani, akamficha shehe wake, akataja shehe wa shehe wake. Tumeelewana? Ndio inaitwa nini? Muallaq. Na hadithi muaddal, munkati tumesema ni nini? Munkati tumesema nini? Naam.
Ni hadithi ambao wapokezi zaidi ya mmoja hawakutajwa.
Nimekosea. Samahani, nisameheni, niweni radhi, pengine nimepaniki umeme ule. Nilikuwa nimeona kwamba tena leo tutagonga ukuta. Munkati ni amekatika mmoja, sio zaidi ya mmoja. Tumeelewana? Mmoja tu, sio zaidi ya mmoja. Ama muaddal amekatika zaidi ya mmoja. Muaddal kwa dadu, mimu aini dadu lam, mimu aini dadu lam, muaddal. Wapokezi wamekatika zaidi ya mmoja. Tunafanya first quiz leo. Leo tunafanya first quiz.
Na ipi? Inkitaa nimesema ni nini? Munqati.
Nasema hadithi ambayo mpokezi mmoja hakutajwa.
Assalamu alaykum. Okay, tunajaribu kufanya quiz kidogo. Usikate karatasi, usikate karatasi. Ujibu kwenye karatasi, tuta exchange madaftari, tunasahihisha. Tumeelewana? Tunajaribu kutizama itakuwa vipi, sababu nimekueleza uta download net. Naanza, attention please. Hapa naanza kukuonesha. Nikikuonesha chat unieleze ni hadithi gani. Tumeelewana? Tunataka kupromote watu wa secular, watu wa sharia wasionee. Ndio lengo langu, promotion ya watu wa secular. Na ndio maana kule tukasema new generation and what training course. Hii sanadi gani? Uitizame sanadi hii. Ni sanadi gani hii? Unyamaze, andika, note down, tuta exchange. Tunataka kukupromote, sababu akija hapa mtu wa sharia atashindwa kusoma chati hii mpaka umpatie mahadhara tena. Itizame vizuri, tueleze ni hadithi gani hii, sanadi ni hadithi gani? Mbona najieleza jamani? Bila shaka hiyo tunaona huku pengine kote ni rangi moja, kwa hiyo itabidi na ile rangi ambayo ni tofauti. Kama tukidili na ile, tueleze ile hadithi gani? Mbona mwanafunzi waandike tayari tumejibu, naenda kwenye chati nyingine. Hii sanadi gani ya hadithi gani? Tuna promote watu wa secular, watu wasituonee. Na unafiti, mbona tulifiti? Tena mimi nimetoka sharia, haidhuru sema mkazi, lakini nimetoka bila mulhaq. Wala sikupata jeti jida, nimepata jeti lakini bila mulhaq. Na tulikuwa nao wanazo jeti jida, lakini katoka leo kupata malaiki matatu maana tuna promote watu wa secular. Hii ni sanadi gani? Okay, mmeshajibu tayari? Haya,
Katika vifungu vya vitabu ni namna gani?
sanadi gani?
Sanad.
Ah, kumbe kameraman anafundisha, kameraman anatoa lecture wakati wa mtihani. Hii ni quiz cameraman. Msimuone cameraman yupo keshapiga hivi vitu zamani. Simuone hapa anasoma computer science, ukija nao wanakupigisha nao unashangaa, kasoma adabu nini? Mtu kajipinda huko vyumbani kwa watu. Hii ni ipi?
Mumemaliza, tunaenda kwenye sanadi nyingine. Sanadi hiyo umeona? Hii umeona sanadi hiyo? Na kuonya, tumetoka kula, jamani, leta kisa cha interview ya self confidence. Hapa ukifanya self confidence umeumia. Nimeshakuibia siri. Jamaa swala pale ametupa kisa cha self confidence interview ilikuwa Dar es Salaam. Okay. Exchange, sahihishe. Exchange na mwenzako umsahihishe.
Ungemuuliza umefanya ndio
Ukimsahihisha usimuulize hapa ilikuwaje, piga kichoro. Ya kwanza ilikuwa nini? Sana ilikuwa nini?
Muttasil.
Ya kwanza ilikuwa mutasil. Mutasil ilikuwa haipo kwenye mtihani. Mutasil ilikuwa haipo kwenye mtihani. Naam, ilikuwa ni maukufu. Ilikuwa maukufu, si hii hapa. Ya kwanza hii hapa. Nilikuwa naenda vipi? Ilienda vipi? Ilienda hivi. Ilienda hivi. Nilienda hivi. Hii hapa nini? Ni maukufu. Tazama. Umekwenda, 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 ikafika kwa sahaba. Sahaba akusema kwamba ameipata kwa Rasuli. Tumeelewana? Maukufu imesimama. Naam.
Kile kidoti kwa juu mwalimu.
Vipi?
Kile kidoti kwa juu kile
Blue. Blue.
haijakuwa nyekundu.
Kumbe tatu nilipoanza kusomesha. Leo umeanza na sisi. Ulikuwa outminded. Nilirejea. Uliingia uchungu kumwona Mausama na nini, ukaingia uchungu akakushughulisha, ulikuwa umekaa na wai. Uliingia uchungu. Uliingia uchungu kwamba amepatwa na pressure haraka. Nilifahamisha vipi? Tulisema hii ni nafasi ya Rasuli na hawa ni maswahaba, ni maswahaba. Hadithi mauqufu. Tumeelewana? Katika wapi swahaba anatoa wazi, anatoa wazi, anatoa wazi, wanawe wanaenda kuwaeleza wajukuu wa maswahaba, baba alisema siku fulani kadha kadha, lakini baba yake hakumwambia, anatoa kwa nani? Kwa Rasuli. Kwa ni mawaidha aliyotoa msikitini. Tumeelewana? Haya.
Mwalimu, mimi sijaelewa.
Na
Mimi sijaelewa.
tulisema hadithi maukufu ni ipi?
Hakutaja rasuli.
Sasa hicho kiboti hapo kina ni cha nini?
Hivi
Hicho cha juu hapo kwenye mstari huu.
Sio redi.
hii ni sana. Tazama. Moja.
Hapo hapo mwalimu.
Tazama hii.
Tatizo ni rate.
Tazama hii ilipo. Sio tatizo refu. Tazama hii imetoka huku rangi hii, rangi hii, rangi hii. Au vipi? Au vipi? Huyu kataja huyu, huyu kataja huyu, huyu kataja sahaba akamtaja Rasul. Ndio maana ikawa rangi moja. Itisali sana. Tukaja hapa. Kataja, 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 kataja. Break. Tumeelewa? Sahaba amesimama msikitini akatoa mawaidha. Na kutoa mawaidha hakusema qala rasul, hakusema raaitu rasul, hakusema sami'tu rasul, hakusema fuila amama rasul. Haya, hii ni nini? Mawquf. Au sio? Tunaenda ya pili. Hii ni nini? Hii ni nini? Eh? Hii ni maadala. Tunasema maadala ni nini? Wanaanguka zaidi ya mmoja. Tazama, kutoka hapa huyu karuka kamtaja huyu, na walikuwa hawakuishi pamoja. Tumeelewana? Kuna huyu amesoma kwa huyu hajamtaja. Wala hakumtaja mwalimu wake huyu ni huyu hapa. Wala hakumtaja mwalimu wake huyu ni huyu hapa, wala hakumtaja mwalimu wake huyu ni huyu hapa, akaja akamtaja wa juu sana. Ni muadal. Tumeelewana? Ndio maana kueleza ulete zile aksamu alizozileta. Unasema ni Suyuti.
Nadhani hizo aksamu ambazo tumezitaja sasa hivi muadhala, mkata, hizo yeye ameelezea kwamba ni hadithi ambazo zimefeli katika itisal sanad.
Ndio tunaenda sasa. Ndio tunaenda. Tuko pamoja. Haya. Kila mmoja na njia yake ya kutunga. Nilipokuwa natafuta kitabu ambacho tutasoma kuhusu usulu sunna, unakumbuka siku hiyo nikakwambia nenda uninunulie kitabu maktaba cha Baikunia. Au sio? Kitabu cha Baikunia ni kizito, ni kidogo sana, lakini ni kizito nyie kukielewa. Baada ya kukinunua nikakipitia nikaona ngumu kukielewa. Nikaingia maktaba Shamila na randa ndani nikakumbana na hiki nilikuwa hata sikijui. Okay. Hii hapa ni sanad ya hadithi muadala, na hii ni dhaifu. Ni dhaifu. Hawa kwa nini hakuwataja? Kwani ana ajenda gani hata kawaficha? Tutashinda kufanya tena wataadili, sio? Tunamrejeshea hadithi yake. Tuko pamoja. Anarejesha hadithi yake, abaki nayo, asilete tuliko katika dini. Kwa nini kawaficha? Anabesa, anajua kwa nini kawaficha. Sababu hakuna mwanafunzi atakayesema kwa mwalimu ila anamjua mwalimu huyo, japo kwa sifa kwamba jamaa yenyewe anakaa ngazi, jamaa yenyewe aliwahi kufanyiwa dodoso, almradi vitu kama hivi. Hii ni ipi? Eh? Dokta, ni ipi? Eh? Vipi? Eh? Hii sikuisomesha. Kimaksudi nilifanya kutizama watu watafanya self confidence. Kama jamani mwamua asiongeze sukari, akaongeza sukari. Hii sikuisomesha. Hii inaitwa mursal. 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 Mursal ni hadithi ambayo anarukwa rasuli, anarukwa sahaba, mtu anarukia kwa rasuli moja kwa moja. Concept yake tulisoma jana hapo tuliposema Said ibn Musayyab, tulisema yeye Huwa anasema nini? Kala rasul, kala rasul, bila kutaja baba zake maswahaba, au vipi? Ndio hii ni mursal. Huyu hapa ni tabi, ni tabi, akaruka akasema kala rasul, hajataja sahaba, inaitwa mursal. Na mursal sio kwa sahaba tu, hata wewe mwenyewe ukisema kala rasul, tumeelewana, ni mursal. Haya, nani atakayekataa kwamba hii ni munqati? Nani atakayekataa kwamba hii ni munqati? Nini definition ya munqati?
Mpokezi mmoja amekatika.
Mpokezi mmoja amekatika, si huyu amekatika mmoja, au sio? Munqati. Unaona tatizo la ulumu la hadithi hilo, unaona? Kwa hiyo hii ni mursal munqati. Haya, turudi hapa, tazama hiyo, si wamekatika huku chini, wangekatika hapa juu ingekuwa ni muadal mursal, au vipi? Au vipi? Ndio hivyo. Unaona kwa Tirmidhi unakuja na musala muadal mursal. Mtu haya inakuwaje, unamwambia eh? Ndio muadal ni hadithi ambayo wapokezi wawili daraja zaidi ya mbili azimo, kama hapa unaona. Sasa huku ni chini, ingekuwa huku juu akaingia sahaba amekatwa na tabe tabe amekatwa, umenielewa? Ingekuwa muadal mursal. Umeelewa mursal ni nini? Ehe. Sasa mwingine akaja akaruka sahaba na akaruka tabi. Yeye ni tabi tabi, akaruka tabi na akaruka sahaba, akarukia kwa rasuli. Ni mursal na nini? Na munqati. Mursal mu'atal. Naam.
Hadithi haiwezi kuwa muallaq mursal.
Naam.
Hadithi haiwezi kuwa muallaq mursal.
Naam. Nina tatizo la masikio.
Anasema hadithi haiwezi kuwa muadhal mursal. Muallaq mursal.
Eh?
Nakuuliza, hadithi haiwezi kuwa muallaq mursal.
Eh. Inaweza. Kriteria zingine. Nini maana muallaq? Eh? Mtunzi wa kitabu hakutaja shehe wake, au sio? Imeshakuwa nini? Muallaq. Alafu akaenda na sanad, akaenda na sanad, akaenda na sanad, akaruka sahaba, akarukia kwa nani? Kwa Rasuli. Imekuwa muallaq mursal.
Je, kama sahaba mwenyewe ndio shekhe wa huyo mtunzi?
Haiwezekani hawakuwa pamoja. Vitabu hivi vimetungwa na tabu tabu ndio waliovitunga, hawakukutana kabisa. Naam.
Kwa hivyo hadithi zote ambazo sahaba ameruka zinaitwa mursal, alafu ilo jina lingine. Sababu mimi sijaelewa hapo vizuri. Kuna hapa mursal munqati ambayo mursal ni hadithi yote ambayo sahaba hajataja, ameenda direct kwa Rasuli,
Kwanza mursal ni nini? Haya, munqati ni nini?
mtu yote mmoja ameruka.
Aha.
Mbona sasa tunaita mursal munqati na sahaba ni mmoja?
Sababu kriteria zote zimo ndani. Kuna kriteria ya mursal na kuna kriteria ya munqati.
Shukran.
Umenipata? Na hii tunaita munqati mursal, ipo kriteria ya mursal na kriteria ya nini? Ya muallaq. Na ndio lugha ya nani? Ya Tirmidhi. Hiyo Tirmidhi hakutumia lafzi ya dhaifu.
Umeona? Okay. Ni nini? Eh? Unajua mursal ni nini? Haya, unajua muadhal ni nini? Muadhal ni hadithi ambayo hawakutajwa watu zaidi ya wawili katika wapokezi, bila kujali ni sahaba au si sahaba. Hapa unaona hii ni nini? Hii sanad inaitwa nini? Muttasil. Muda gani itakuwa mursal? Huyo pia hayupo, unakuwa mursal. Na muda gani itakuwa muadal? Hao wawili wakiwa hawamo ni muadal, au hao wawili wakiwa hawamo ni muadal, au hawa wawili wakiwa hawamo ni muadal, au hawa wawili wakiwa hawamo, sahaba na tabi hawamo, ni muadal, au sio? Na kwa wakati huo huo unajua hadithi ambayo sahaba hayumo ni nini? Umeelewa? Eh? Kwa hiyo mtu akiita mursal si tatizo, mtu akiita muadal si tatizo. Na ili apatie zaidi anasema nini? Mursal muadal. Watu wanasema huyu kani ya ulumu la hadithi, wala hataki mchezo, huyo usisogee. Ndio unaona watu wanakimbia kweli kweli, wakiwa na kikao huwezi kualikwa, na ukijitokeza hivi watu hawatozungumza ya kwao, wanaogopa pengine huyo atakuja na manra minkum munkarat falyughayyiruhu biyadihi.
Kwa hiyo mwalimu, na hii mustalaha pia umesema Tirmidhi pia anaitumia.
Na
Hii pia ni miongoni mwa mistalaha ya Tirmidhi,
hii ni sala yote wote wanaitumia
lakini kuna ile ambayo ulitaja ni ipi ndio iko haswa kwa Tirmidhi.
kwa mkohini, ndio alikuja nayo peke yake.
Kwa hiyo kupokea habari Burhanu wa inqataa ni aksamu zile za hadithi kutegemea na sanad.
Kutegemea nini?
Sanad.
Kutegemea sana na ni dhaifa, aina za dhaifa alizoziashiria Abdallah, lakini yule alizikusanya akasema aina za dhaifu. Tumeelewana? Huyu hakuziashiria aina za dhaifu, lakini umeshasema kriterio kwa nini hadithi imeingia dhaifu, dhaifu imeingia dhaifu, mzungumzaji mpokezi msahaulifu, mpokezi kaficha watu. Tumeelewana? Sasa wamefichikana, zinakuwa dhaifa nini? Umenipata? Pengine ni wapi ya mwisho ni hii hapa, sikuisomesha kimakusudi, nilifanya nikuoneshe kama utakukuruka. Ukikukuruka wewe ni mudalis. Mudalis ni nani? Yupo sister in Islam. Watu wa sharia wakizungumza huko wanasema unataka kutupeleka sekula bwana. Kwa usizungumze kwa Kiarabu. Nani kasema kwamba Kiingereza kinapeleka watu sekula? Wanakataa sana watu wa sekula, ukizungumza Kiingereza utakupeleka watu. Usizungumze Kiswahili au Kiarabu. Ukisema system leo watakwambia na wewe umekuwa falyadhur ba'duna al-ba'd. Ndio wanaposema. Okay. Mudalis ni nani? Mudalis ni yeyote mwenye kuzuka kitu hakusomeshwa, tunaelewana, akaingia kichwa kichwa, ndio mudalis. Mudalis ni yeyote hakusomeshwa. Mudalis ni yeyote hakusomeshwa, akadai nimesoma kwa shehe fulani. Tumeelewana? Katika hadithi kuna mtu anaitwa mudalis, anasema nimechukua hadithi kwa fulani, na hali ya kuwa fulani huyo hawafanya nini?
Hawakukutana naye. Tumeelewana? Ndio hii, ukiwa umejitahidi hapa wewe ni mudalis, tumeisoma hii. Tumeelewana? Niliziweka kimakusudi ili tupate nini? Mudalisi maana yake. Mudalis ni mpokezi wa hadithi anasema nimepokea kwa fulani, na hali ya kuwa fulani huyo hawakukutana. Tumeelewana? Ndio unasikia asrak nasi lil hadithi. Tumeelewana? Haya, hii sanad inaitwa tadbij. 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 Tazama hawa, tazama, unaona mateammate, tumeelewana? Masemina mates, maclassmate. Hawa ni maclassmate, wana mwalimu mmoja, tumeelewana? Huyu ameenda kuchukua kwa huyu na huyu kaenda kuchukua kwa huyu, au huyu alienda kuchukua kwa huyu, au wawili wameenda kuchukua kwa mmoja, tumeelewana? Kwa hali gani? Sijana tulikuwa darasani hapa, wengine walikuwa hawapo, au sio? Nilipofika dakhilia, kwani nimesoma nini? Tumeelewana? Mwalimu kasema, Rasuli alisema, na anaandika hadithi. Tumeelewana? Amechukua kwa classmate wake. Sanad ya mtu wamelingana daraja, tumeelewana? Inaitwa tadbij. Okay, tusahihishe. Nani kapata zote? Usimrejeshee daftari lako. Nimerejesha madaftari. Nani kapata zote? Nani kapata zote? Hizo mbili ambazo hatukuzisoma si tatizo. Nani kapata zote? Kwa mbili kivipi? Kwani zilikuwa ngapi? Nne. Zilikuwa nne. Nani kapata nne? Nani kapata mbili? Moja, mbili, tatu, nne, tano. Haya, alhamdulillah. Mwingine nenda darasa. Kapata tatu, hebu vipi? Wapi? Mursal munqati sio? Kwa hiyo alipata tatu. Nani? Niliposema mbili akasema kapata mbili. Nikisema tatu ni okay. Nataka niliposema nani kapata, sijakusudia umesahihisha mbili. Aliyejibu na akapata mbili ni nani? Ni nani aliyejibu na akapata mbili? Aliyejibu akapata mbili, sio aliyesahihisha akapata mbili. Ni nani? Moja, mbili, tatu, wamepungua watu. Aliyejibu na amepata mbili, wewe umejibu zikawa mbili, ni nne, wamepungua, walikuwa tano. Haya. Nani kapata tatu peke yake? Au sio? Peke yake. Sawa. Amefanya ijtihadi akagundua kwamba ile hadithi na sifa kadhaa na sifa kadhaa. Okay. Tunakoma hapa, tukutane kesho. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Haya masala ya kusema tusome wal asr bid'atun fi din. Amesema Sallallahu alaihi wasallam, kalimatun mukaffiratun alamania Jibrilu, kalimatun mukaffiratun alamania Jibrilu. Akaanza akasema, subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nini kasema kalimatun mukaffiratun, alafu akasema alamania Jibril? Rasul aliulizwa na sahaba, kwa nini wewe ukimaliza kikao siku zote unasema subhanaka allahumma wa bihamdika? Ndio kamwambia kalimatun, haya ni maneno, mukafiratun, yanafuta dhambi zinazotokea ndani ya vikao. Mzungumzaji aweza akazungumza kwa kutokusudia akajikuta ametamka neno naweza nikamtoa katika nini? Katika dini. Vipi? Tunajua kwamba maneno ambayo mtu katika dini, ndio akasema mukafiratun, yanafuta madhambi. Alamania Jibril, Jibril mwenyewe yeye ndiye aliyenifundisha habari hizi. Ama swala la tusome wal asr sote, watu wakaanza wal asr inna linsana lafi khusr. Hujataja maneno ambayo atakufutia nini? Baada hapo kul huwallahu mara tatu, bid'atun fi din. Tukutane kesho. Naam.